Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji, na tupo tena studio katika masuala mazima ya kufundishana yaliyokuwa bora kabisa, na tupo na Google Bahari Samahatu Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Tupo na anwani yetu ile ile, TUNAUSOMA UISLAM, tuwe wakina nani ama tuwe akina nani. Tumeona katika kipindi ambacho kilichopita Shekhe aliweza kuzungumzia majambo kadha wa kadha katika uchumi wa Kiislamu, na alizungumzia sana katika suratu Ibrahim haya ya 32 na 33 pamoja na 34, na hakuweza kuzitafsiri na hatukuweza kujua ndani yake zimebeba nini, na leo basi tutafahamu ndani ya hizi haya kumebeba nini katika uchumi wa Kiislamu. Lakini kabla ya kumkaribisha Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, basi tupeleke maamkizi yaliyokuwa bora kabisa ambayo Allah ametufundisha tusalimiane sisi Waislamu. Naam, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Vipi hali mwalimu wangu?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika wakati uliokuwa bora kabisa wa kuondosha utandu uliokuwa mbaya katika vichwa vya baadhi ya watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa mwalimu. Na mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tumemkaribisha Sheikh Yusuf Diwani. Sasa twende pamoja mimi na wewe ili kuweza kupata maalumati yaliyokuwa bora. Lakini kabla ya Sheikh kuzungumza, ni kusi subscribe, like, kucomment na kushare. Sheikh, juzi uliweza kuzungumza katika majambo bora kabisa na ulizungumza katika suratu Ibrahim kwamba aya ya 32 na 33 lakini pia 34.
Sahih. Sahih.
Sasa tunataka kufahamu zimebeba nini katika uchumi wa Kiislamu. Naam, karibu.
Sahih. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ramadhan,
Naam mwalimu.
ni hakika kabisa ili darsa ni muhimu sana sana, na hasa katika jamii na umma wa sasa, ambapo watu wengi sana wametengenezewa fikra na Mayahudi ya kwamba Muislamu ni mtu ambaye anayetakiwa kuwa fakiri, ya kwamba Muislamu ni mtu ambaye anayetakiwa kuwa maskini, na Muislamu ni mtu ambaye inatakiwa awe na hali duni.
Naam. Naam.
Huyo ndiye Muislamu na ndiye muumini.
Muislamu. Naam.
Lakini ikitokea Muislamu ana mali au Muislamu ana hali inayojiweza, basi Waislamu wawe na tabia ya kukaa na kujiuliza, huyu anapenda dunia. Yani hapa ndipo tulipofikishwa na Mayahudi katika hali za aina kadha. Lakini tunataka tuelekeze biidhnillah subhanahu wa ta'ala al-iqtisad katika sala zima la iqtisadul islami, kwa maana uchumi wa Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tuweze kuona biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni vipi Uislamu umefundisha uchumi kwa ukamilifu wake, ili watu wakipita katika njia zile biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi majambo yaweze kwenda vizuri, wameki pesa, wawe matajiri, wawe na hali nzuri, na kwa mali hizo wapiganie dini tukufu ya Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Ramadhan, tulisoma aya tatu zinazopatikana katika suratu Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda Wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakumul anhar wa sakhkhara lakumu shamsa wal qamara daibaini wa sakhkhara lakumul layla wan nahar wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffarun. Hizi ndio aya ambazo pia miongoni mwa aya nyingi zilizo ndani ya Qur'an zilizobeba uchumi wa Kiislamu.
Sawa sawa mwalimu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na hapa kuna ilmu tisa, na mimi nitaichambua moja tena kwa uchache kabisa, na tuone namna gani Waislamu lau tutafata maelekezo ya Qur'ani na tukafata maelekezo ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin, bila shaka tutakuwa ni watu wenye mali nyingi hapa duniani, na kwa mali hizo zisitupumbaze, tufanyie matendo ya akhera, na biidhnillah Allah akatulipe malipo mazuri kabisa akhera kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu
Allah anasema Allahu alladhi, yeye ndiyo Allah ambaye khalaqa samawati wal ard, aliyoumba mbingu na ardhi. Hapa naomba weka mstari al-akh Sheikh Ramadhani pamoja na ndugu yetu anayetufuatilia kwa kina kabisa. Ameumba mbingu na ardhi, weka mstari hapo. Wa anzala minas samai ma'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala na akateremsha kutoka mawinguni maji, weka mstari katika maeneo hayo. Fa akhraja bihi minath thamarat, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa kutokana na hayo maji yaliyotoka mawinguni kuja ardhini, Allah akaotesha katika ardhi riziki, tena akaotesha matunda, matunda ambayo Allah anasema rizqan lakum, ikiwa ni riziki ambayo nyinyi mnaimiliki riziki hiyo. Allah amesema katika hali za namna hii, lakini akasema wasakhara lakumul fulka, na akakudhalilishieni majahazi na meli mbalimbali, vifaa vya kivita vya baharini na mfano wa hayo na kadhalika, na meli za usafiri, litajiria fil bahri biamrihi, ili kadhalika meli hizo ziweze kutembea baharini. Lakini haya ni kwa maalumati yatokayo kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekupeni nyinyi wanadamu. Wasakhara lakumul anhara, na Allah akakudhalilishieni mito biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Narudi sasa katika aya hii tuone iktisadul islami, uchumi wa Kiislamu, na ni mambo gani ambayo inatakiwa tuyafanye, tuyasome kwa mujibu wa Qur'an, tuwe watu ambao tunaomeki pesa na mali nyingi hapa duniani na tutengeneze kwayo akhera zetu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, Allah amesema yeye ndiyo ambaye ameumba mbingu. Hapa tukasema uweke mstari, na akaumba ardhi pia tukasema uweke mstari. Hapa Allah kwa anatueleza kuna rumuzul ilmi, kuna alama au viashiria vinavyoashiria kwamba hapa zipo ilmu ambazo mwanadamu akizifanya ilmu hizo anakwenda kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini cha ajabu, wakaingia Mayahudi wakatazama masadirul ilmi fil Qur'an, kwa maana chimbuko la ilmu mbalimbali zitakazowafanya watu kuishi vema hapa duniani na zitakazowafanya watu kuishi vema akhera. Wakabaini katika Qur'ani kuna ilmu kemkem. Walichokifanya ni kuwapumbaza Waislamu na kuwaambia kwamba Waislamu hawatakiwi kumeki uchumi, Waislamu hawatakiwi kumeki pesa, Waislamu hawatakiwi kuwa na hali nzuri, wawe na hali duni, ndo Uislamu wao unavyotaka.
Bahati mbaya haya yakaingizwa katika vichwa vya Waislamu na yamekaa katika vichwa vya Waislamu, yani mawazo ya Kiyahudi ndiyo yanayotawala katika vichwa vya Waislamu. Wanaona kule kuwa na hali ngumu ya kimaisha ndo Uislamu wenyewe, na wanatoa dalili nyingi sana zinazotia nguvu maelezo yao bila kujifahamu kwamba wapo katika hali ya aina gani. Takuja katika hayo majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ameumba mbingu na ardhi na akateremsha kutoka mawinguni maji.
Ardhi, sawa sawa.
Maji haya Mwenyezi Mungu anasema akatoa kutokana na maji hayo matunda, na Allah anasema matunda hayo ni riziki mnayoimiliki. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukiwa ni msomi na mtu mdadisi, kwanza hapo unaweka mstari, alafu unaanza kushughulika na habari zifuatazo. Mmoja, unaanza kutafiti yale maji yanayotoka mawinguni, kwanza yana nini na nini, ili hiyo nini na nini inayopatikana katika maji hayo yakija hapa ardhini yanaotesha mazao, na hayo mazao yakishaota yanatengeneza pato, na hilo pato likishapatikana watu wanameki utajiri na mali nyingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani imesema hapa, inatufunza iktisad fil mazari', yani uchumi ambao unaweza kupatikana katika sala zima la kilimo. Hapa tunafunzwa kilimo kwa mujibu wa taaluma za Qur'an, tuwe na maarifa na taaluma za kilimo ili kwa kilimo hicho kiweze kututengenezea kipato na uchumi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Sheikh ameweza kuzungumza maneno mawili matatu ambayo mimi na wewe ya kuweza kupigia mstari. Cha kwanza amesema tupigie mstari ardhi, lakini pia tupigie mstari maji, lakini pia tupigie mstari mbinguni ama mbingu. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuangalia Qur'ani vipi imetufunza kilimo. Sijui umenielewa vizuri hapo.
Sahih.
Yaani Qur'ani imetufunza vipi kilimo. Sasa Shekhe, hebu tuendelee Qur'ani.
Sahihi.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ramadhan, na ndio maana tunasema lau kama tutaisoma Qur'an vizuri kabisa kwa kuizingatia na maalumati yaliyo ndani ya Qur'an, bila shaka Waislamu tutakuwa ni watu wenye hali nzuri kuliko mtu yoyote duniani.
Naam.
Lakini tumedumazwa na bahati mbaya, na sisi tumekubali kudumaa. Hii ndio shida inakuja hapa.
Sawa sawa.
Tunasema kuna kitu kinachoitwa ilmu zaraa, ilmu ya kilimo, ambapo Qur'ani inatuambia kwamba Mwenyezi Mungu kaumba ardhi, akateremsha maji kutoka mawinguni, maji hayo yakasababisha kuota mazao, yakatoa matunda, ikiwa ni riziki tunayo imiliki kwa mujibu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Maana yake hapa kuna rumuzu ilmi zaraa, maana yake zipo alama ambazo zinazotueleza lazima tuwe na ilmu inayotufunza namna ya kufanya kilimo kilicho bora kabisa, ambacho kwa kilimo hicho kitasababisha sisi tumeki pesa, tuwe katika hali nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunasema huwa majalun mutaaddidun litakhsisat yushakkilu juz'an min alulumi alijtimaiya watabiiya waliqtisadiyya. Tunapozungumza kilimo ni sekta maalum ambayo ni sekta maalum yenye umaalumu na umahsusi maalum ambayo inakusanya ilmu alijtimaiya, maanake imekusanya ndani yake kuna ilmu ya jamii, lakini kadhalika watabiiya waliqtisadia, na ilmu ya tabia nchi, lakini kadhalika na masala ya iktisadia ya kiuchumi. Kwa hiyo hapa Allah anatufunza ya kwamba kumbe kuna ilmu ya zaraa, ilmu ya kilimo, ambacho katika kilimo hicho bila shaka tutapata uchumi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tukipata uchumi ndiyo shabaha ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutufunza haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika ilmu ya masala ya kilimo kuna vitu kadhaa, al-akhi Sheikh Ramadhan. Mmoja, kuna ilmu al-handasa az-zaraiya, lakini pili kuna takniyatul intajia, na tatu kuna tahsinul intajia.
Yani hapa hii aya kipande hiki kinafundisha mambo makuu matatu ambayo yana furui, yana matawi mengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa naamini sasa kwa wenye akili timamu akili zinafunguka, na wale wanaotaka kuelewa sasa uelewa unakaa vizuri katika vichwa na fikra zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema ilmu alhandasati ziraiya, tukizungumza ilmu ya uhandisi katika masala ya kilimo, tunakusudia nini? Ibaratun an bahthi wa tatawuri yataallaqu bidirasati zaraati alqaimat ala nabatati wa tahsiniha. Lakini maana yake tunazungumza ni ibara, yani ukisema handasatu zaraia, hii ni ibara, ni sentensi ambayo inayomaanisha nini? Bahthi, tafiti mbalimbali, wa tatwir, na hatua mbalimbali za mazao. Kwa lazima mtu awe na utafiti wa kwamba ardhi alokuwepo inakubali kwa mazao gani, lakini kadhalika vile vile ajue hatua za yale mazao, kwa maana ikishafikia hatua fulani mazao haya yanataka nini kiongezeke, au kwa hatua hii yanataka nini kipungue, katika hali za namna hii, ili kilimo kiende vizuri na tuweze kupata pato kama Mwenyezi Mungu aliposema, yeye ndo ambaye ameumba mbingu na ardhi na akateremsha kutoka mawinguni maji na akaotesha kutokana na maji hayo yanapokutana na ardhi, akaotesha matunda ikiwa ni riziki kwenu.
Gani? Sawa sawa. Maji, sawa sawa.
Sasa hapa kuna ilmu alhandasati zaraiya, kwa maana kuna ilmu ya uhandisi katika masala mazima ya kilimo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa al-akhi Sheikh Ramadhan, utapofanya ilmu hii ya kilimo, ukalima, ukapanda mazao yakakuwa yale mazao, ukapita katika njia za Qur'an, mazao yakapatikana, unakwenda kugawa bure?
Naam.
Bila shaka utauza.
Naam.
Kile ambacho utachouza utapata, na baada ya kupata maana yake umemeki utajiri na umemeki uchumi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo Qur'ani inatutaka tuwe katika hali hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukizungumza ilmu alhandasati zaraiya, ni ilmu gani? Tumesema ni ibara inayoeleza tafiti ya mazao gani yanafaa kwa ardhi unayotaka kuitumia wewe. Mathalan hapa Dar es Salaam ukasema unakuleta mitende kuja kupanda hapa, ni sawa na kupoteza muda, kwa sababu mitende haikubali katika ardhi hii, bali yapo mazao yanakubali katika ardhi hii.
Muda, sawa sawa.
Kwa hiyo lazima uwe na ilmu hiyo. Allah anatufunza kuifahamu ilmu ya kujua hapa ni mazao gani yanakubali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio hilo tu, yataallaqu bidirasati zaraiyati alqaimati ala nabatat wa tahsiniha. Lakini ukisikia ilmu alhandasati zaraiya, maana yake inaambatana na masomo mbalimbali, masomo ambayo yanayofundisha aina za mimea, lakini kadhalika na kuifanya hiyo mimea imee vizuri. Anatutaka tuwe na ilmu hii ya alhandasatu zaraiya, kwa maana ilmu ya uhandisi, kwa maana tuwe tunajua dirasa mbalimbali za kutafiti udongo na mazao yanayoweza kukubaliana kutokana na udongo uliopo mahala fulani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya yote Allah anatufunza kupitia Qur'an ili tuweze kumeki uchumi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika watashtamilu alulumu ziraiya bahthan wa tatawur, na ilmu hii tunaita ilmu alhandasatu zaraiya inaambatana na mambo kadhaa. Mmoja, tafiti za pale ulipo katika udongo, lakini pili, masala ya hatua ya ile mimea yenyewe katika hatua zinazopita biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ukiyasema kwa Muislamu ambaye aliyopandikizwa akili mgando ya kwamba Muislamu inatakiwa awe fakiri na awe maskini sana, ataona kama ni miujiza tu katika hii Qur'an, na ataona kama ni mambo ambayo haya yamepandikizwa tu katika zama za sasa.
Yamepandikizwa tu
Kumbe ndio uhakika na uhalisia wa Qur'ani katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sehemu ya pili, aya hii inatufunza nini? Inatufunza at-taqniyatul intajia. Tunapozungumza taqniyatul intajia, maana yake Ni namna gani tunaweza kuzalisha mazao ambayo bila shaka yatakuwa mazuri na mambo yakaenda sawasawa biidhnillah. Aya inatufunza hapa, tusome maalumati ya kiwango cha nitrogen ambayo inatakiwa kuwepo katika ardhi ili ardhi iweze kutoa mazao. Angalia Allah anasema Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda, Mwenyezi Mungu ndio ambaye aliyeumba mbingu na ardhi. Wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Allah ameteremsha kutoka mawinguni maji, maji hayo yakakutana na ardhi. Baada ya kukutana na ardhi yakaotesha kutokana na maji hayo mimea, mimea ikatoa matunda, matunda hayo yawe ni riziki mnayo imiliki nyinyi Waislamu. Allah amesema katika hali ya namna hii. Sasa maana yake ni nini? Lazima ili mazao yaweze kuota, lazima ardhi iwe na kiwango cha nitrogen kwa kiwango kinachostahiki ili mazao yaweze kupatikana. Ndio maana tukasema wakati Mwenyezi Mungu aliposema ameteremsha kutoka mawinguni maji, lazima tuanze kutafiti haya maji yana nini na nini ili ardhi iweze kuotesha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio uchumi wa Kiislam biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ardhi kama itakuwa ina nitrogen algamida, ikiwa ardhi ina nitrogen iliyoganda, maana yake hii tunaita al-ardhu mayita, yani ni ardhi iliyokufa. Hapo sasa ukipanda mazao hayawezi kuota kwa sababu ina nitrogen ambayo imeganda. Panahitajika nini wakati huo? Patahitajika kitu kinachoitwa as-samad, kwa maana mbolea. Na mbolea maana yake ni nini? Maana yake asilimia nyingi sana za mbolea zinakuwa na carbon. Ile carbon maana yake inaweza kufanya tahlil kwenda kuyayusha nitrogen ambayo iliyoganda, na hivyo kuifanya ardhi sasa iwe hai, iweze kuota mazao pale ambapo yanapolimwa katika hali za aina kadha. Yote haya Allah anatufunza ndani ya aya hii, ili mimi pamoja nawe na ndugu yangu anayetufuatilia, tukiifata vema Qur'ani kwa taratibu hizi, tutaifanya Qur'ani kutoka kuwa masomo au aya zilizo ndani ya makaratasi, tutaziingiza katika matendo, na tukiziingiza katika matendo biidhnillah tutameki utajiri, income itapatikana, kheri itapatikana, na bila shaka tutakuwa mbali sana sisi Waislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naamini kwa anayetufuatilia kwa sikio linalosikia na akili inayozingatia na moyo unaotafakar, atasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Yanayosemwa hapa ya Rabbi ndivyo yanavyotakiwa kuwa, ili sisi Waislamu tuwe watu wa juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sehemu ya pili. Namaliza sehemu ya tatu kwa sababu mambo ni mengi sana. Lengo la msingi ni kuwazindua tu watu wajue kwamba tunapokwenda kusoma katika jamiati mbalimbali, tusiende kusoma kwa sababu turudi tuje turadi basi iwe mambo yameishia hapo. La, bali twende tukasome funun, fani mbalimbali ambazo zipo ndani ya Qur'an. Tumeona kipande kidogo cha aya hii kimetufundisha ilmu zaraia, kwa maana ilmu ya kilimo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa ma yataallaqu bizari', na yale ambayo yanayoambatana na sala zima la ulimaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa ni machache sana katika haya ambayo tumeyazungumza. Lau kama al-akhi Sheikh Ramadhan, Waislam tungekuwa tunakwenda katika jamiati mbalimbali na tukaisoma Qur'ani katika utaratibu huu, tukawapata watu waliokwenda katika vyuo na wakarudi wakawa na ilmu zaraia, ilmu ya mimea na pamoja na ilmu ya kilimo, wakawa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Tukawapata watu wa namna hiyo, hawa wanashughulika na kilimo. Lakini mbele Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza pia ilmu ya anga. Tukaona kuna watu wataalamu wa namna ya kutengeneza satellite mbalimbali kama rusinaia, lakini kadhalika tukaona kuna watu wanakwenda wanarudi, wamekuwa na ilmu al-iqtisad, masala ya uchumi wa aina mbalimbali. Basi hawa Waislamu hawa wakawa wanashughulika Na masala ya kilimo, Waislamu wale wakawa wanashughulika na masala ya anga, Waislamu wale wakawa wanashughulika na masala ya ujenzi, Waislamu hawa wakawa wanashughulika na masala ya aina kadha wa kadha, ambao fununi au fani zote zimefundishwa ndani ya Qur'an. Unafikiri al-akh Sheikh Ramadhan, kuna Muislamu angekuwa fakiri na mwenye mawazo mgando ya kwamba tunahitajika kuwa mafakiri?
Naam.
La, bali tunakwenda kusoma katika vyuo mbalimbali, tukirudi tunakuja kuradiana. Yani mtu kasoma miaka 7 miaka 8, eti kazi anayokuja kufanya kuradi.
Allahu akbar.
Subhanallah, wallahi ni mtihani mkubwa. Allah afungue akili zetu, mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha.
Allahumma amin.
Lakini hii sio bahati mbaya, al-akh Sheikh Ramadhan, ni mpango wa Mayahudi katika kuhakikisha tunakuwa hivi tulivyo, na wamefaulu kwa 100%.
Naam. Sawa sawa.
Nitayasema hayo mambo baadaye kidogo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ya tatu nilisema ni nini? Nilisema tahsinul intajia.
Naam.
Lazima uwe na ilmu ya namna gani utafanya vizuri yale mazao yawe mazuri. Ilmu hii imefundishwa naye mwenyewe Allah katika kam wal kaif. Nini kam wal kaif? Biidhnillah, hizi tutakuja kuzieleza katika darsa letu lijalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, nadhani umenufaika mengi na umepata faida nyingi sana kupitia kipindi chetu. Je, unausoma Uislamu, tuwe wakina nani ama tuwe akina nani? Na tumeona kwamba Suratu Ibrahim aya zipo tatu, lakini shekhe ameanza kupita nao moja moja, na katika kipindi chetu leo kapita na aya moja tu ambayo yenye faida kubwa sana, na lakini pia kazungumza mbingu, ardhi na maji, lakini hapo pia akatathmini na akapita katika maalumati bora kabisa. Tukaona kwamba ndani ya Qur'ani pia kuna kilimo.
Sahih.
Qur'ani imetufundisha kilimo, lakini kabla ya kuingia katika kilimo, shekhe pia akatufundisha kuna njia tatu ambazo za kuweza kufikia hicho kilimo. Mimi niseme kwamba kipindi ndicho tunachofundishana, na kipindi hiki tuseme tu kwamba utapozidi kufuatilia na kuzidi kukielewa ndivyo ambavyo elimu yako basi itakuwa yenye faida. Tutoe katika karatasi na tufanyie matendo ili tupate, shekhe anasema to make money.
Sahih kabisa.
Tupate money.
Sahih.
Sasa mwalimu, na swali tu la mwisho ili tuweze kufunga kipindi chetu.
Naam. Naam.
Je, Waislamu tunatakiwa tuwe mafakiri? Na kuna baadhi ya aya zinatufundisha kwamba tutoe. Sasa vipi tutatoa ikiwa hatuna?
Sahihi kabisa. Na hapa ndipo ninapowashangaa baadhi ya watu wanaoparamisha mishipa ya shingo ya kwamba Waislamu inatakiwa tuwe mafakiri, tuwe malofa. Hawa mimi naamini kabisa hawajamsoma vizuri Mtume na hawajaisoma vizuri dini tukufu ya Kiislamu. Na kama wamesoma basi zile fikra za Mayahudi zimewakaa vizuri zaidi katika vichwa vyao. Kwa hali ifuatayo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, min adhabin alim tu'minuna billah wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum.
Naam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wale walioamini. Ukisikia walioamini maana yake ni Waislamu waliotamka shahada na wakamkiri Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi
Anawaambia nini? Hal adullukum ala tijaratin. Hii inaitwa hal istifhamu litashwiq, kwa maana ni istifham inayoshawishi katika hali ya aina kadha. Watu wa balagha wanasema hivyo. Kwa hiyo anasema Allah, hivi ni kujulisheni nyinyi katika biashara. Tena Allah ameita nini? Biashara. Ukisikia neno biashara manake kuna muamalatul maliya, manake ni muamala wa kimali baina ya mtu na mtu. Sasa Allah anasema nikujulisheni biashara, biashara ambayo tunjikum min adhabin alim, itakayowaokoeni kutokana na adhabu kali. Sasa maana yake watu wanasema bala, ndiyo Mwenyezi Mungu tujulisheni, tuminuna billah. Allah akasema biashara yenyewe hiyo ya muamala almaliya, yani muamala wa kimali, anasema muaminini mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunaona Mwenyezi Mungu ambaye tunatakiwa kumwamini ndio yule yule anzala minas samai Maan, ameteremsha kutoka mawinguni maji. Baada ya kuteremsha kutoka mawinguni maji, fa akhraja bihi minathamarati rizqan lakum, akatoa matunda. Ndio Mungu anasema tumwamini baada ya kuwa tumetafiti katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tuyajue.
Sawa sawa.
Lakini baada ya kumwamini akasema watujahiduna fi sabilillah, na mpigane jihadi katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Biamwalikum, kwa mali zenu. Kwa hiyo kumbe Allah subhanahu wa ta'ala anajua kumbe walioamini ili waweze kuwa vizuri na dini iweze kwenda mbele, kwanza inatakiwa wapate mali, wawe na mali, ili baada ya kuwa na hizo mali ndio wazitoe katika dini. Kwa ukimwona mtu anasema hapana, Muislamu anayetafuta fedha, anayetafuta mali, maana yake huyo ni mtu wa dunia, ana hamu sana ya dunia, huyo haijui hata Qur'an. Mimi naweza kusema katika hali ya namna hiyo. Sababu Mwenyezi Mungu anasema biamwalikum, kwa mali zenu, maana yake mnazo hizo mali. Mungu hawezi kutangaza watu wapigane jihadi kwa mali wasiokuwa nayo, haiwezekani.
Na hapo tunaona kwamba kuna kipindi nini tuseme enzi za Mtume watu wanapigana vita na maswala majambo mawili, watumie nguvu lakini pia na mali.
Naam. Sahihi. Sahihi kabisa. Naam, sahihi kabisa. Tena Allah anasema bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Mali maana yake kipato mlicho nacho mkitoe kwa ajili ya dini. Sasa utapataje kipato aliyakuwa umekaa umenyoosha miguu na umeaminishwa ya kwamba wewe Muislamu ni mtu fakiri, ni mtu maskini tu, hutakiwi kuwa kumeki mane, hutakiwi kuwa na pesa, hutakiwi kuwa na mali hapa duniani.
Sawa sawa.
Umeaminishwa hivyo na wewe umeamini hilo, vipi utaweza kupigania jihadi kwa mali na wewe huna kitu na nafsi katika hali za aina kadha? Na Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia khairukum man akhadha hadha wa hadha, mbora wenu ni yule ambaye amechukua dunia na kachukua na akhera pia. Yani maana yake duniani una pesa, una mali, unaishi vizuri, na zile mali na pesa ulizokuwa nazo ukazitumia vizuri katika utaratibu anaotaka Allah, na akhera ukaenda kula bata na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Narudia tena, Muislamu, hakuna aya wala hakuna hadithi yoyote ya Bwana Mtume Muhammadin inayemtaka Muislamu awe fakiri maskini kupita kiasi.
sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna aya ya namna hiyo, wala hakuna sehemu kuna katazo la Muislamu kutafuta pesa akawa nazo nyingi, hakuna kabisa. Bali kuna maelekezo ya ukishapata hicho ulichopata ukitumieje ili mambo yawe vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hilo naweza nikamaliza katika hali ifuatayo.
Naam.
Watu wengi sana wanatoa
Comment.
comment pamoja na ushahidi wao ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na njaa mpaka akawa anafunga jiwe tumboni. Mtume alikuwa na njaa mpaka anafunga jiwe tumboni.
Tumboni, sawa sawa.
Mimi nawaambia hii hadithi waisome vizuri. Hii hadithi inaeleza unyenyekevu wa Bwana Mtume Muhammad. Sio kwamba Mtume alikosa cha kukila, hapana.
Sallallahu alaihi
Ndio maana ukisoma hii hadithi ndefu kidogo utakuta yupo sahaba alimfuata Bwana Mtume Muhammad akiwa msikitini, Mtume anafundisha. Na aliposikia sauti yake akaona sauti ya kinyonge, akajua labda Mtume ana njaa. Akaenda nyumbani yule sahaba akamwambia mkewe kuna chochote? Mkewe akamwambia kipo chakula kidogo tu ambacho hakitoshi watu wengi bali kinamtosha mtu mmoja tu. Basi yule bwana akasema ngoja nitaenda kumchukua Mtume aje ale. Akaenda kumchukua Bwana Mtume Muhammad. Mtume akaenda na watu 10. Wamefika pale katika kile chakula. Sasa yule bwana anaona aibu, nitafanyaje chakula chenyewe hakitoshi, Mtume tena kaja na watu, nitafanyaje? Basi kachukua kile chakula kikapelekwa pale, Mtume akala na wale watu 10 mpaka wote wakashiba na chakula kikabaki.
Allahu akbar.
Wakaitwa 10 wengine wakaja wakala, chakula kikabaki.
Ikabaki.
Wakaitwa 10 wengine wakaja, chakula kikabaki. Yani hadithi inaeleza kwamba walifika mpaka watu 70 na chakula bado kimebaki. Sasa jiulize swali la kawaida, hivi huyu mtu ambaye wa chakula cha mtu mmoja kimeweza kulisha watu 70, anaweza kuwa na njaa huyu?
Watu 70.
Akakaa na njaa kwamba hana cha kukila? Vinaingia akilini vitu vya namna hiyo?
Allahu akbar.
Kama hilo alitoshi, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad, wawajadaka ailan Faaghana.
Naam.
Na bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala, wakati wewe Bwana Mtume Muhammad ulipokuwa mdogo ulikuwa ni mtu ambaye fakiri, hauna kitu. Mwenyezi Mungu anasema faaghana, akakutajirisha. Anachotaka Mtume kumwambia tu Mola wake, ya Rabbi, nataka kitu kadha, na Mwenyezi Mungu anampa. Huyu ni tajiri zaidi ya matajiri katika hali za aina kadha.
Sawa.
Sasa wewe unataka kusema eti Mtume alikuwa fakiri? Mtume hajakuwa fakiri. Mtume akisema na Mola wake nataka kitu fulani, kinapatikana wakati huo huo katika hali za aina kadha.
Allahu akbar.
Mtume alikuwa ni tajiri zaidi ya matajiri katika mazingira kama haya. Tutafuteni pesa. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithul Qudsi, anasema almalu mali waljannatu jannati. Mtume Mwenyezi Mungu anasema mali zote hizo ambazo mnazo ni mali zangu mimi.
Ndio.
Waljannatu jannati, na pepo ni pepo zangu mimi. Fashtaru jannati bimali, basi inunueni pepo yangu kwa mali zangu nilizokupeni. Ni maneno ya Allah katika hadithul Qudsi. Sasa unasemaje kwamba Muislamu awe fakiri tu, hali duni, njaa kali, eti ndio Muislamu sahihi?
Sawa sawa.
Haiko hivyo ndugu zanguni. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza saumul wisal, ile saumu ya kuunganisha. Mtu anafunga siku tatu siku nne bila kula. Alikataza, lakini yeye alikuwa anafunga Bwana Mtume. Sahaba alimwambiaje? Baada ya kuwa yeye anafunga, sahaba akawa katika hali duni kabisa, ndio hiyo akawa anafunga jiwe katika mazingira kama haya. Lakini mwisho Mtume aliwaambiaje? Aliwaambia acheni kufanya hivyo kwa sababu nyinyi si kama mimi.
Sawa.
Mimi Mwenyezi Mungu ananilisha na ananinywesha.
Sawa.
Sasa wewe utafanana na Bwana Mtume Muhammad? Huyo ni tajiri wa matajiri, analishwa na Mwenyezi Mungu na ananyweshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa shekhe, kuna swali la mwisho kabisa ambalo hii ni dhima nisije nikaibeba kwa Waislamu, baadhi ya Waislamu ambao wamekomenti swala hili zima, wanasema kwamba Saidina Omari alivaa nguo za viraka na huyu alikuwa Amiri al-Mu'minin.
Hatari ndugu zangu.
Sasa nataka kufahamu, je, kuvaa kwa viraka kwa Saidina Omari, je, na sisi Waislamu ndio tunapaswa tuwe vile, kwa maana ndio mafakiri kiasi vile, au inatakiwa vipi?
Kuna kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Kuna kitu ambacho watu wanachoshindwa kuelewa. Sayyiduna Umar ikiwa alivaa nguo za viraka, ikiwa elewa kwanza Kiswahili, ikiwa alivaa hizo nguo za viraka ni dalili ya kuonyesha unyenyekevu wake, sio fakiri kwa maana hana. Hii kitu ieleweke. Ikiwa alivaa basi ni kwa ajili ya kuonyesha unyenyekevu wake kwa Mola wake na sio kwa maana kwamba hana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutaka Uislamu upate nguvu aliomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala amjalie baina ya maumar wawili mmoja aweze kuslimu, basi Uislamu unaweza ukapata nguvu katika hali ya aina kadha. Maumar wawili ni Umar ibn al-Khattab na Amr ibn Hisham ambaye Amr ibn Hisham ambaye tunamuita Abu Jahal. Sasa baada ya kuomba dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Umar ibn al-Khattab, akatia hidayah katika moyo wake, akaslim. Wakati Umar akiwa ni tajiri mkubwa kabisa wa pale Maka, ndio Uislamu ukapata nguvu, kwa sababu kaja mtu mwenye fedha, ndio Uislamu ukapaa, ukapata nguvu sana katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ili Uislamu upate nguvu duniani, lazima Waislamu tuwe ni watu wenye mali, wenye hali nzuri, wenye nguvu. Ndio mambo yatakwenda hivyo katika hali za aina kadha.
Sawa sawa.
Yani huu ndio utaratibu sahihi wa mambo namna ulivyo.
Sawa.
Na wala Mtume alipoomba dua akasema, usinijalie Mola wangu ikawa hii dunia ndio hamu yangu iliyokuwa kubwa, kwa maana pupa yangu kubwa ikawa ni ya dunia. Haina maana kwamba kakataa mali. Maana ya kusema maana yake, ya Rabbi usinijalie nikawa mimi ni mtu wa dunia, dunia ikawa imeniteka nikawa sishughuliki tena na habari za akhera. Lakini ukiwa na mali alafu unashughulika na habari za akhera, safi sana. Kwa sababu kwanza matajiri wana kheri nyingi kuliko maskini, ndio ukweli.
Sawa sawa.
Maskini akiambiwa atoe sadaka hana, tajiri atatoa. Maskini akiambiwa atoe zaka hana, tajiri atatoa.
Sawa.
Maskini akiambiwa ajenge msikiti hawezi kwa kuwa hana cha kujengea, tajiri atajenga. Na ndivyo ilivyo. Na matajiri siku zote yani malipo yao hata baada ya kufa huwa yanabakia kuwa yapo. Ndivyo, si sadaqatun jaria.
Hawa lakini hao ndio wale ambao wanafuata njia ya Mwenyezi Mungu, matajiri hao.
Sahihi kabisa. Matajiri wanaofuata utaratibu aliyotaka Allah na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin. Sasa hivi unafikiri al-akhi Sheikh Ramadhan, mtu kaisoma vizuri Qur'an, uchumi wake umetokana na mafundisho ya Qur'an, Pesa zake zimetokana na mafundisho ya Qur'an.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Unahisi mtu huyo anaweza kuwa mpumbavu kiasi hicho cha kuitupilia mbali dini?
Hapana.
Sio rahisi.
Sawa sawa.
Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Allahumma amin.
Na hamu ya dunia pia, na malizi yako. Hamu ya dunia inawezekana akapatikana mtu hana hata hela, lakini ana hamu ya dunia.
Sawa sawa.
Wangapi tunaona hawana fedha lakini mafuska namba moja ni wao. Maskini kupita kiasi lakini mafuska namba moja ni wao. Kwenye mapombe utamkuta yupo. Kwa hela za kuombaomba. Kwenye uzinifu ndio namba moja. Kwa hela za kuombaomba. Kwenye mambo ya ajabu ajabu yeye ndo namba moja. Hii ndo hamu ya dunia. Hamu ya dunia sio kupata hela.
Sio kupata hela.
Hamu ni nafsi, kuwa nafsi yako chafu, nafsi mbaya, matendo mabaya, hiyo ndo hamu ya dunia. Ndio Mtume aliomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimjalie katika hali ya namna hiyo. Lakini kwa mali, pesa ya kuendeleza dini ya Allah, tupate nyingi sana, ndiyo maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Na mpenzi mtazamaji Shekhe ameweza kumalizia hivyo kwamba tupate pesa ili kuinua swala zima la dini yetu ya Kiislamu.
SWIRATWA Online TV,
Na mimi niseme tu tujitahidi kuelewa, lakini pia kusoma aya ambayo tunayoambiwa, maana baadhi ya watu bado wanakuwa ni wagumu na komenti ambazo tunazipata, wallahi, yani ukiangalia mpaka anasemaga huyu mtu anaelewa ama bado yupo katika njia gani?
Yupo gizani, Tarhaquha qatara, giza totoro limemfunika.
Bado yupo gizani. Kwa hiyo inshallah niseme tu tuendelee kufuatilia darasa ambalo linalofuata, na anwani yetu ni ile ile, tunasoma Uislamu, tuwe wakina nani ama tuwe akina nani. Na msalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.